Chumvi ni nzuri sana, lakini ukweli ni kwamba chumvi haiwezi kukusaidia asubuhi unapohitaji kunywa chai. Kadhalika, sukari nayo ni nzuri sana, lakini ukweli ni kwamba haiwezi kukusaidia mchana unapohitaji kuunga mboga. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 13 fungu la 34, neno la Mungu linasema ya kwamba amri mpya ninawapa, mpendane ninyi kwa ninyi, kama mimi nilivyowapenda ninyi, basi nanyi pendaneni hivyo hivyo. Kumbuka Mungu wetu ni upendo na anatutaka tupendane licha ya tofauti tulizo nazo. Ukweli ni kwamba hata kama tu wamoja, ila tupo katika hali ya utofauti. Ni kweli mtu fulani anaweza sikufae siku ukiwa na harusi yako, anaweza sikufae siku ukiwa na send-off ya binti yako, anaweza sikufae siku ukiwa na harusi ya kijana wako, lakini ukweli ni kwamba huyo mtu akakufaa siku ukiwa na msiba, huyo mtu akakufaa siku ukiwa unaugua. Sikiliza nikwambie, usivunje urafiki kisa tu mtu hakutokea kwenye tukio lako moja. Endelea kujenga upendo na watu, maana anaweza asikufai leo ukiwa unaozesha kijana wako au binti yako, lakini akakufaa siku ya changamoto fulani. Wapende watu, tuishi tukiwa tunapendana, maana pendo latoka kwa Bwana, na Mungu wa mbinguni hufurahishwa sana tunavyopendana, tunavyoheshimiana. Ni kweli kabisa ya kwamba chumvi ni nzuri sana na huleta ladha kwenye mboga, lakini ukweli haifai asubuhi kwenye chai. Kadhalika sukari nayo ni nzuri sana kwenye chai, lakini ukweli ni kwamba sukari haitakufaa mchana unapohitaji kuunga mboga. Ninamaanisha nini, mpendwa mfuatiliaji? Tuishi na watu vizuri, si kwa sababu tu mtu ameshindwa kufika kwenye tukio lako moja, umekuwa naye urafiki wa muda mrefu, lakini kisa tu ameshindwa kufika kwenye tukio lako moja unasema ninavunja urafiki. Inawezekana siku hiyo hakukufaa, lakini bado endelea kujenga upendo, maana inawezekana kukufaa siku nyingine. Kwa siku ya kukufaa, ishi na watu vizuri, tuishi na watu vizuri, maana pendo latoka kwa Bwana na Mungu anakusudia tupendane sisi kwa sisi, kwa maana yeye Mungu ni upendo na ametupenda sisi na sisi.